Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Ngatia Gathieri.
Okay. Mwalimu Ngatia Gathieri. Wewe ni mkazi wa wapi? Where are you from originally?
Mimi originally I come from Nyeri. Lakini nilihamia pande ya Mirangine hapa Gwa Kiongo.
When was that?
That was in 2019.
2019.
When we had the delocalization of head teachers.
Okay.
Yes.
Oh, so you are a head teacher.
Yes.
Okay. Are you still currently working, employed with TSC?
No, I'm not working with the TSC because I recently left the profession.
You may retire. You have retired.
Yes.
Very good. So I have come here from very far away na nimekuja hapa kufuatilia by election ya Ol Kalou constituency. Mimi katika hii hali yangu nimekutana na wananchi wengi sana na ningependa kukuuliza wewe kwa mfano, maanake hapa pali tumesimama behind us is Gwa Kiongo Dam which imeletewa brand new boats.
Ziko.
Unaziona pale. Hii ni maendeleo, si ndio?
Hakika ni maendeleo.
Ndio.
Hiyo tunakubaliana.
Ndio. Na sasa hii maendeleo imekuconvince ya kwamba yule candidate wa UDA, yule candidate wa serikali is the right person to vote for kwa sababu ya zile boat mbili za pale Gwa Kiongo Dam?
Hapana. They have not convinced me. Hawajanishawishisha kwa maana this is a waste of resources. Hazina kazi zinafanya huku kwa maji.
Unakumbuka zililetwa lini?
2 weeks ago.
Na tangu ziletwe Moses Kuria, tubake sisi tulikuwa tunaona kwa TV akitembea nazo.
Hakuna mtu amezitumia.
Pali zimekaa hapo, zishai kutoka hapo, mwalimu?
Hapana, hazijafanyika chochote. Hata hiyo power, hiyo engine yake ilitolewa. Inawekwa huku kwa ofisi.
Let me ask you, as a teacher, the economic activity of this dam, is the fishing sustainable to demand boti kama zile?
No, haijafika hicho kiwango. Sababu zile fish zinatolewa huku, samaki wale wanatolewa huku, hata sioni kule wanauzwa. There is nowhere we can say there is a market fish here.
Wewe umewahi kula samaki ya Gwa Kiongo Dam?
Hapana, mimi sijazikula.
Hujai kukula?
Ninaona tu mzee mmoja ameshika tuwili tutatu anazunguka hapa town. So that magnitude of having a motorboat for fishing is a waste.
It is bringing a gun to
A mixed priority. A wasted priority.
It is bringing a gun to a knife fight.
Exactly.
Mwalimu, what message do you have to especially the people of Kenya, because watu wanatazama sana hii by-election ya Ol Kalou constituency and the people, basically the issue hapa iko ni kwamba it is a referendum because if the UDA candidate wins this election, it means that the person who is in charge of the country is guaranteed to win in 2027. What do you have as a message to the people of Kenya wanaokutazama kwa Mwabili Magoli TV?
Mimi nataka niseme hapa kwanza Mirangine, it will be a lesson to the current government, kwa maana tumeamua kwa sababu ile mienendo hii serikali imetupelekea mambo mingi hafanyi, hatuoni. Most of the things are not working on to the ground, and therefore we started to say we want to teach the government a lesson from Ol Kalou by-election.
Hamtafanya kama Mbeere North?
Sisi tunatangaza na kusema Ol Kalou sio Mbeere. Sisi tumerefuka na tunajua ule tutakaopigia kura. Tunapigia chama cha DCP, Douglas Kamau Waweru Ngotho.
Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho.
Ndio tunapigia.
What about all the developments zenye zimefanywa, umeme imeletwa hapa, maji, dams, nani zinaitwaje, boreholes zimechimbwa. What do you have to say about that, mwalimu?
Yenyewe mengi yamefanyika. Tumeona hiyo unasema maji.
Isn't it convincing you upigie serikali kura?
It is not confusing me because tulipokuwa na mjumbe hapa hakuna hayo maendeleo tulikuwa tunapata. Sasa tunashindwa, kwani tumebadilika baada ya kifo chake. So this maendeleo unaona yako hapa is just to hoodwink us and convince us that we vote for the government, which we are not ready. Comes rain, comes sunshine, we are going to stand on our guns because yes, yenyewe it is with us. We shall have water, we shall have electricity, but these are all our rights.
Sio kwamba ati ni kishawishi chako cha kupiga kura.
Ni kishawishi tu hiki. Na we doesn't see even the sustainability of this project. Kama ile ya maji pale, ninashindwa kama ikifika pale kuna watu, inaonekana haitamalizika. There is all the possibilities.
Viewers of Mwabili Mogodi TV, your Jomba has met a very special teacher because mwalimu hapa is a former student of my mother at Kenya Institute of Special Education in Nairobi.
203, 205 class.
I am very excited. This is why I travel around this country, because I meet people like mwalimu hapa. Salimia mama.
Nataka kuchukua nafasi kusalimia lecturer wangu aliyekuwa anaitwa Mrs. Madam Mwambiri. Madam Mwambiri nilikuwa darasa la HI akisomesha darasa la MH na ninamuona Mental health.
Mental health.
Nilikuwa ninamuona na alikuwa anakuja hata kuangalia to make me a better teacher. I also knew her daughter called Isabel Kituri, who was also a presenter in TV, and I don't know where of late she have gone.
Alienda, sasa sitaruhusiwa kuongea hapa kwenye kamera. Thank you very much, my viewers. This is the reason why ninatembea hii nchi kukutana na watu kama hawa ambao ni Wakenya wa ukweli. Asanteni.